Karibu sana mtu wangu wa thamani, tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yanayojiri ndani lakini pia nje ya nchi. Na hapa nimekuja na taarifa kuhusiana na jeshi la polisi kuja na mbinu mpya kufanya doria uko mitaani. Nikushukuru sana wewe mtu wangu wa thamani ambaye umekwisha subscribe, wewe ambaye bado nikusii ubonyeze maneno mekundu sasa hivi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele, ili taarifa na habari zetu zote ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Kama tunakumbuka siku kadhaa kule nyuma tulikuwa tukiona jeshi la polisi likifanya mazoezi Ijumaa, ambapo vikosi mbalimbali vilivyochanganyika, jeshi la JWTZ, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji na majeshi mengine yalikuwa yanachanganyika kisha kufanya mazoezi ya kutembea mitaani, lakini kwenda kwenye uwanja na kufanya mazoezi ya pamoja, kusema ni kujiweka sawa na kutengeneza umoja ndani yao. Sasa jeshi la polisi limekuja kivingine na staili mpya nyingine tofauti na ile ambayo ilikuwa imezoewa ya Ijumaa, ambapo jeshi hilo pia limeweza kutoa taarifa kwa umma juu ya staili hiyo, ambapo kupitia mitandao yao ya kijamii inamaanisha Facebook, Twitter, lakini pia kule Instagram, jeshi la polisi limeweza kuposti vikosi vya polisi wakiwa na silaha za moto, magari, mbwa na vitu vingine kama hivyo, wakionekana walikuwa wanatembea barabarani, yani huko mitaani. Na kisha liliandika, Mbeya ni shwari. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SASP Benjamin Kuzaga, Oktoba 20, 2025 ameongoza maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali kufanya doria magari, miguu na mbwa wa polisi kuzunguka maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Akizungumza mara baada ya doria hiyo, Kamanda Kuzaga amesema kuwa hali ya usalama ya mkoa huo ni shwari na katika maeneo yote waliopita wananchi wanaendelea na shughuli zao katika hali ya amani na utulivu. Aidha, Kamanda Kuzaga amesisitiza wananchi kujitokeza na kwenda kupiga kura Oktoba 29, 2025, kwani jeshi la polisi limejipanga vizuri kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Hiyo ndo taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi, ambapo tunaambiwa Kamanda Kuzaga alichukua tu viongozi na mapolisi na kutembea nao mtaani ikiwa ni Jumatatu. Lakini mwisho kabisa Kamanda Kuzaga amesisitiza wananchi kujitokeza kwenda kupiga kura Oktoba 29, akisema kwamba jeshi limejipanga vizuri. Sasa posti hapa ya jeshi la polisi tumeweza kusoma komenti chache za Watanzania ambao wameweza kukomenti pale chini. Tukianza na huyu anaitwa Feston Kandonga kule Facebook, yeye aliweza kuandika, Mbeya ni shwari. Shwari upi wakati kijana wetu Mdude alitekwa na mmeshindwa kuwapata waliomteka? Huo ushwari unatokea wapi? Au kwa vile aliyetekwa sio mwanao? By the way, nimeshiriki chaguzi nyingi, sijawahi ona hayo mnayofanya na kutisha watu na hizo tembezi zenu, ila mnajidanganya. Mambo yanayofanyika nchi hii yanawafanya wananchi wachoshwe, na siku wakichoka to the maximum hamtaweza kuwazuia, maana nchi ni ya wananchi. Sasa badala ya kuwatishia watu na hizo staili zenu, ni vema mkajikita kwenye kushughulikia mambo yanayotufikisha hapa tulipo, na mkishindwa, Tanzania sio kisiwa. One day ukombozi wa pili utatokea, maana watu wamekuwa watumwa ndani ya nchi yao. Lakini huyu mwingine anaitwa Sejo John ameandika, yani mapolisi sasa hivi kila mkoa wanatoa kauli za kupiga kura, utadhani nao ni tume ya uchaguzi. Yani polisi unaita watu tukapiga kura, simzungumzie hali ya usalama, basi habari ya uchaguzi acheni mamlaka zinazohusika jamani, ziseme, sio nyie majeshi mnajipaka matope katika kazi yenu. Lakini Jonas Tarimu ameandika, mngekuwa serious hivyo hakuna mtu angepotea. Tukienda kwa huyu anayejiita Siachela, yeye ameandika, nyinyi na sisi kilio chetu ni kimoja tu, makato yako kwenye vocha ni sawa na mimi nisiye na sare ya polisi. Umeme ukizima kwangu nikichungulia kwako pia umewasha tochi. Pale kwa Mangi sometime tunakutanaga tukimpanga Mangi atuelewe, baada ya siku kadhaa tummalize. Kwa hiyo usijionee fahari vitisho, we live The same life. Lakini Ambokile Mwakyoma yeye ameandika tunamtaka Mdude na Chaula kwanza. Lakini Mohamed Saidi Majungu yeye ameandika hivi, kama kweli wanakubalika na uchaguzi umefuata haki za wote, hii nguvu kubwa inayotumika ni nini? Hii inaonyesha dhahiri kwa hawakubaliki, wanataka waingie madarakani kwa nguvu. Mtazamaji wangu, hizo ni baadhi tu ya comment ambazo ziko kwenye page official kabisa ya Jeshi la Polisi baada ya kuposti kuhusiana na matembezi yao ya mtaani ya Kamanda Kusaga. Sisi ni kazi yetu kukuletea kila lile linalojiri. Kwa lolote tuachie comment yako chini na sisi tusoma. Hakikisha umesubscribe ili usiopitwe na taarifa zetu zote kuhusiana na siasa, elimu, jamii, burudani na michezo. Once again, hii hapa ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.